Najua mwana Has_Billion wewe ni miongoni mwa watu ambao wamefuatilia mpira. Sasa leo ninao ujumbe maalum ambao ameweza kutoa Mwijaku kwa ajili ya Messi kuhusiana na Messi, timu ya Argentina na fainali za kombe la dunia, bila kusahau pia mchezo ambao ulikuwa unachezeka siku ya leo, na ameamua kuandika wazi bila kuficha chochote. Tujumuishe na yale ambayo na nyie pia mmeyatazama wakati mechi inaendelea na haya ambayo Mwijaku ameyasogeza kwa ajili yako. Lakini kabla sijafanya hivyo, wale ambao ni mara ya kwanza kututembelea HB TV, karibuni sana. Hakikisha tumesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba tuungane moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Achilia mbali magoli ambayo leo Lionel Messi ama Lionel Messi kama ambavyo ameandika Mwijaku amefanikiwa kuweza kuyafunga, lakini leo Mwijaku ameposti picha ambayo unaitazama na baadaye akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Messi, najua wewe ni mtu msikivu sana. Moja ya watoto wake anayeitwa Thiago huwa akisema chochote kwa baba yake, basi Messi huwa anatekeleza. Dogo akisema baba nataka leo ufunge goli mbili, Messi huwa anatekeleza. Dogo akisema baba leo usifunge, Messi anamsikiliza mwanae. Kama leo asubuhi Thiago ameandika barua kwa baba yake akimwomba afunge goli mbili likiwemo moja la penalty, Messi akamjibu kwa voice note akamwambia nitatekeleza mwanangu. Barua ya Thiago kwa baba yake ni kama hivyo mnavyoona. Akawa ameandika hicho ambacho amekiona pia mwana Has_Billion. Nami ningesema sina budi pia ukisogeza kwa ajili yako, kwa sababu najua kuna wale ambao wanatamani pia kufahamu yanayoendelea mitandaoni. Lakini pia siwezi kujisahaulisha kwamba wewe umeitazama mechi halisi ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Argentina na timu pinzani. Kipi unachoweza kuzungumza kuhusiana na mechi hiyo? Una lipi la kuzungumza kuhusiana na kile ambacho amekifanya pia Messi? Vipi kuhusiana na Mwijaku na yale ambayo ameyazungumza kwamba Messi anamsikiliza mwanae? Una lolote la kuzungumza? Mimi kazi yangu ni kuwa na kuweka karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea, na nimelazimika pia kufanya hivyo kwa sababu ndo kitu ambacho ninacho kwa ajili yako kwa sasa.
Kwanza kabisa nikisema digital imenisaidiaje? Imenisaidia kujua numbers in terms of numbers muziki wangu unafika wapi na kwa kiasi gani. Huwezi kufanya biashara bila kuwa na mahesabu. So unapoona namba zako then you calculate, unajua kabisa kwamba kumbe watu wanatazama kwa kiasi hichi na sehemu gani na sehemu gani watu wananifuatilia zaidi. Lakini pia uwepo wangu hapa pamoja na wasanii wenzangu ni kufurahia at least some of us kuweza kujifunza zaidi kupitia kujifunza zaidi kujua digital, kujua kwamba kuna publishing companies, producer anatakiwa aende akajiandikishe ili aweze kupata rights yake, na kujua kwamba hizo rights hazilipwi na Ziki, zinalipwa na hizo publishing company ambazo unakuwa umesign. So ni kitu kizuri na ni fursa, naichukulia kama ni fursa ya kujifunza zaidi. Kwa mfano wiki tu iliyopita hapa mimi nilishapata tatizo. Nadhani tatizo lilitokea kutokuwa na uelewa, kutokupata darasa, kutokupata watu wa kutuelekeza kina wataalamu hapa na vitu kama hivyo. Nilipenda wimbo wa mama yangu anaitwa Jane Miso, nikamwambia mama tufanye remix, mimi nitalipia video and everything, then tunafanya contract. Mimi sihitaji asilimia hata moja, uwe na contract. Lengo langu nikiwa naamini kupitia ile contract ataichukua, atapeleka kwenye distribution company yake ambayo inasimamia, ata collect mapato. Sasa yeye alikuwa hajui kwamba unatakiwa usign contract spreadsheet, ukisha sign ndio unaenda kukusanya mapato. Kwa hiyo akawa anajua hela zinaingia tu kwa Harmonize. Mimi nikamwambia lakini mama, tumesaini mkataba huu hapa, mimi sina hata asilimia moja kwenye wimbo. Ikapelekea nikaona baadaye itaniletea matatizo zaidi. Ule wimbo nikaushusha kabisa kwenye YouTube channel. Kwa sababu niliupload YouTube nikaushusha, nikawapigia watu wa Ziki, nikauliza kwamba huu wimbo umegenerate kiasi gani, wakanitumia hesabu zote kama dola 1500, nikamuita mama, nikamuonyesha na watu wake, nikamlipa ile dola 1500, nikamlipa mimi. Nikamwambia Ziki, Hiyo hela ihamisheni, kwa sababu walikuwa wanapeleka direct kwa mhusika. Umeona, kwa sababu ukiwa kama una split sheet, una distribution company, huwezi kukusanya right kwenye wimbo wote, kwa sababu distribution company hawakusanyi hela moja kupa wewe kwenye mfuko. No, hapana, kunakuwa na procedure ambazo unatakiwa ufollow then uweze kulipa. So elimu kama hizi tunazihitaji. Niwaombe tu kwamba isiishie leo. Ziki Media na partners mnafanya hivi mara kwa mara, kwa sababu zitatusaidia kila mtu kutambua haki yake. Maskini ya Mungu, mimi niliinvest na mwisho wa siku nikaonekana tena mimi ni mbaya, inabidi nilipe, but nilikubali kulipa kwa sababu najua ni mamangu, ni mtafutaji na hajapata elimu kama hii. Na sidhani kama hilo tatizo lipo kwa mama tu, lipo kwa wasanii wengi tu ambao tunashirikiana kufanya kazi. Kwa binafsi kidogo imenisaidia kwa sababu nilijifunza na naendelea kujifunza siku hadi siku. So niombe tu Ziki muendelee kutoa ushirikiano, lakini pia wasanii wenzangu tuendelee kujifunza, tutambue haki zetu za msingi. Itatusaidia kwenye safari ya maisha. Thank you so much.
Yes, kwa kifupi pia sana, Ziki Media imesaidia nini kupeleka muziki wako kimataifa, like kupeleka kutumia digital na vile vile kuweza kukuza soko lako kimataifa kupitia digital platform?
Kwa kiasi, siwezi kujidanganya nikasema a lot, ni kiasi, lakini so far so good. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. We have a long way to go. Unajua kingine kinachoumiza kwa muda mwingi sana wasanii tumekuwa tukiwa na YouTube ndio sehemu ya kujipima, wakati YouTube sio sehemu ya kujipima. So let's focus kwenye digital platforms nyingine kama Spotify, Apple Music, Boomplay, sijui Audiomack. Nadhani ndo njia rahisi. So kwa sasa hivi ukiniambia kwamba Ziki imenisaidia vipi muziki wangu kwenda global, siwezi nikajidanganya kwa sababu for what I believe, as East African we have a long way to go. So tuendelee kupambana, tuendelee kufanya kazi. Yeah.
I like that. So at least hii ni testimonial kwa upande wake, ameweza kuelezea tatizo, na hapa ilikuwa naongelewa mambo ya mikataba, ndio yale yale kwamba unapenda wimbo na lakini kumbe zile ni vibe za wasanii, alafu vibe nyuma yake kunakuwa kuna masuala ya kimikataba na vitu vya namna hiyo. So ushauri wako kwa kifupi, then tuweze kupata pia neno kutoka kwa Mr. Harun na wadau wengine kwa ajili ya kufunga session hii yetu ya leo, lakini kuna matangazo nitayatangaza. Hizi semina zitaendelea kwa siku 3 tena mfululizo, kwa maana ya kesho, kesho kutwa na mtondogoo. Ushauri wako kwa kifupi real quick.
Ushauri wangu mimi nitasimamie tu kwamba tuendelee kujifunza, producers, wasanii, tujue haki zetu, lakini pia wanaotoa hizo elimu pia isiwe tu mara moja, isiwe tu kwa vibe, iwe ni kitu ambacho tumeamua kukifanya kwa maendeleo ya sanaa yetu. I'm talking about East African music au sisi ambao tunaimba Kiswahili, kwa sababu wenzetu West Africa kila mtu anakuwa anatambua producer yote kabla hajakupa wimbo master anakutumia split sheet kwanza usign, na anataka royalties zake. Kwa ina maana yeye kashajisign, ana publishing company ambayo inamsimamia, inamsaidia kukusanya pesa. Kwa hiyo adili na wewe. Ukisha sign contract, anaitumia distribution company yake, publishing company yake, wanakusanya ule wimbo hata ukitengeneza bilioni 100, yeye publishing ambayo umesha sign anaipata ile ile. Kwa hiyo tunahitaji hizo elimu, kwa sababu producer unakuta tu analalamika kwamba mimi sina kitu. Of course kweli una kitu, lakini unakuta hata msanii mwenyewe unamfanyia kazi, yeye mwenyewe hajui, hana publishing company, hana hata distribution company labda ana, unajua kuna distribution company alafu kuna aggregators wa katikati. So unakuta most of wasanii sisi ambao wa Tanzania au East Africa tuna deal na aggregators, hatu deal direct na company kama ilivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.